Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Ndugu yangu katika iman, kadhalika katika mambo ambayo ni muhimu uyafahamu kuhusiana na ibada ya kuchinja ni muda wa kuchinja. Ibada hii ya kuchinja imewekewa muda maalum, ni sharti muda huo uwe umetimia. Wayadkhulu awwal waqti dhabhi, unaingia muda wa mwanzo kabisa wa kuchinja baada ya swala ya Eid. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaswalisha watu salati al-Eid, kisha akasema maneno haya kuambia, inna awwala ma nabda'u bihi fi yaumina, jambo la mwanzo kabisa ambalo tutaanza nalo katika siku yetu ya leo, anawaelekeza katika ibada, nusalli, kwamba tutaswali, thumma narji'u fananhar, kisha tutarudi majumbani kwetu tutachinja. Faman fa'ala dhalika faqad asaba sunnatana, atakayefanya hivyo basi huyo atakuwa amesibu sunna. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba siku ya Eid umeandaa kichinjwa chako, kwanza kabisa utaelekea katika musalla, utaswali. Ukirudi nyumbani ndio hapo sasa muda wa kuanza kuchinja umetimia, utachinja kichinjwa chako. Itakapokuwa umekichinja kichinjwa chako kabla ya swala ya Eid, la tujzi anil udhiya, hiki hakikutoshelezi kwamba umetekeleza ibada ya udhiya, bali wewe utakuwa umeandaa nyama tu, pengine ili chakula chako kiandaliwe mapema. Lakini kile kichinjwa ambacho kwa malengo ya udhiya kama ibada, basi hicho kinatakiwa baada ya kuswali. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman nahara qabla sala, na yeyote atakayechinja kichinjwa chake kabla ya kuswali, fa inna ma huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, hii ni mboga tu ameitanguliza kwa ajili ya familia yake. Laisa minan nusuki fi shay, hiyo haizingatiwi katika nusuki na ibada ya kuchinja. Na pengine ni muhimu ujue kama tumefahamu mwanzo wa ibada ya kuchinja ni lini na inamalizika lini. Ibada ya kuchinja katika haya masiku ambayo tunajikurubisha kwa Allah kwa kuchinja inamalizika bighurubi shams yaumi thalith ashara min shahri Dhulhijja, kwa kuzama kwa jua siku ya tarehe 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo tunachinja kuanzia tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13. Hukujaliwa tarehe 10, basi jipange pange tarehe 11, hukujaliwa 12 mpaka tarehe 13, basi hapa ndio mwisho wa ibada ya kuchinja. Ndugu zangu katika iman, haya ni mambo ya msingi kuyafahamu katika ibada ya kuchinja, kwa sababu tunayaendea kama ibada. Ndiyo maana kuna masharti, kuna miko. Tuitazame na tuizingatie miko hii, ili utakapoiendea ibada hii uwe umesibu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah atujalie katika wale ambao wanasikiliza na wakafuata na tukasibu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.